We are not equal.
Alafu na mfundishaji niko hapa ndani. Haleluya! Kwa hiyo leo ni siku ya kushangilia kwa sababu yule mtenda miujiza tunaazimisha kila alichofanya, na kwa sababu alifanya, atafanya tena, atafanya tena, atafanya tena. Kila yaliyokufa unaenda kufufuka, mambo yaliyokufa yanakwenda kufufuka. Ule upako utatenda kazi kuanzia leo, na tunapomaliza Pasaka tunaitazama siku takatifu. Yaani hapo ndilo rakasha lile vazi la Yesu, sio la Elia tena, lile vazi la Yesu likashuka juu ya wanafunzi 12. Oh, haleluya. Huku wanaongea kimoyomoyo, wahalifu, bora aendelee hivyo hivyo, narudi. Sema amina. Sijajua wangapi wako tayari kubarikiwa mpaka wawe na usafiri wao wenyewe wa kuvuka ng'ambo afu kwenda kule ulikolelewa ukiwa na chombo. Inawezekana, kwa sababu wewe ni mali ya Bwana na vitu vyote ni mali ya Bwana. Wewe ni mtumiaji wa vitu vya baba yako. Shida ni uasi wetu ndio unaotusumbua, uasi wetu. Na tunapojaribiwa kupewa kidogo tunang'ang'ania kama tunataka kutolewa roho. Wengine sisi wanasema wewe endelea hivyo hivyo, usiseme leo kutoa sadaka. Sio lazima mpaka tutangaze, leo tukamalize, kwa sababu ni wajibu wako wewe. Utoe au uache, kwa sababu inakuhusu wewe na familia yako. Hii sio dini hii kwamba lazima mpaka sasa mzee wa kanisa simama uombe sadaka ili iweje? Wewe timiza wajibu wako. Ndio maana hata unapokuja, hata kama sio siku ya ibada, lazima uje na sadaka na vyombo vilivyo hapo. Kwa hiyo hata tukimaliza ibada, wapumbavu tu wachache ndio wanaweza wakafurahi, nashukuru Mungu kwa sababu wamesahau leo. Lakini aliye na ufahamu, hata kama hawataambiwa kwamba tunatoa, ibada itaisha, yeye atajua anapeleka sadaka au anaenda nyumbani, kwa sababu ametoka kula, ameandaa na anajua kwamba ninampelekea Mungu wangu. Hazina yangu ilipo, moyo wangu weko kule. Kisema hivi naweza kusikia upako karibu karibu hivi. Na wewe kuna toroka toroka ibada, viboko itakuhusu. Au unataka uwe